Siku moja baada ya kurejea nchini, makamu mwenyekiti wa taifa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Tundu Antipas Lissu alifanya mazungumzo ya ana kwa ana ya kwanza kwa aina yake kuyafanya hapa nchini baada ya kurejea kutoka Ubelgiji ambako amekaa miaka takriban mitatu kabla ya hapo akiwa Nairobi nchini Kenya akitibiwa majeraha ya risasi alizopigwa akiwa nyumbani kwake Dodoma mchana mwaka 2017 Septemba. Katika mahojiano hayo ambayo Lissu aliyafanya nami Absalom Kibanda jijini Dar es Salaam, alipata fursa ya kuzungumzia masuala mbalimbali ya kitaifa na kimataifa, lakini kubwa ikiwa ni harakati zake za kuwania kuwa mgombea urais kwa tiketi ya CHADEMA katika uchaguzi mkuu utakaofanyika baadaye mwaka huu. Aliwasili nchini wakati taifa likiwa katika maombolezo ya msiba mkubwa wa kumpoteza rais wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa. Kwa sababu hiyo basi, swali langu la kwanza lilielekezwa katika tukio hilo, nikimuuliza Lissu alikuwa analielezaje tukio hilo na pengine nini maoni yake na mawazo yake kuhusu Benjamin Mkapa, na haya yalikuwa ndio majibu yake.
Mkapa ndio aliye rais wa kwanza kunifunga mie ni Benjamin William Mkapa. Kesi yangu ya kwanza ya uchochezi ni ya Tanzania ya Mkapa.
Na hukumu yake ilikuwa nini?
Walifuta baada ya miaka 6, walikimbia kesi. Sasa ilikuwa uongo tu.
Kwa hiyo kimsingi hukufungwa.
Sikufungwa, lakini lala mara yangu ya kwanza kulala jela, kulala mahabusu ya polisi tarehe 24 Desemba 2001 na 2002, mkesha wa Krismasi. Nilisomewa mimi mashtaka siku ya Krismasi. Yes.
Kulikuwa na hoja kama pamoja na Lissu kuwa mkali sana akiwa Liti wakati ule, bado Mkapa pengine alikuwa mstahimilivu hata kama ulipelekwa mahakamani.
Mahakama kama silaha ya kisiasa ni namna ya tawala za kiimla dunia nzima. Kutumia mahakama na vyombo vya kisheria kujibu hoja za kisiasa ni njia ya waimla ya watu wasiokuwa wanademokrasia dunia nzima. Kucriminalize a public discourse, kufanya jinai, ilianza kwangu mimi angalau ilianza na Mkapa.
Maana kulikuwa na hofu kabla hajafika hapa karibuni, kama nakumbuka, wanasema pengine kwa sababu ya mwenendo wa kesi nyingine ambazo zimekuwa mahakamani sasa hivi kama za uchochezi, huenda zikatumiwa kama njia ya kukubana tena na pengine kukuzuia kugombea urais kupitia CHADEMA.
Haziwezi kanizuia kwa sababu sifa za kugombea kwa mujibu wa katiba ziko wazi, na katika sifa hizo hakuna sifa inayosema kushtakiwa kwa jinai au kwa kosa lolote lile. Actually, kukosa sifa paka uhukumiwe, upatikane na hatia, sio ya kila kosa, upatikane na hatia ya kosa aidha la kulipa kodi au kosa lolote lile la kukosa uaminifu. Sasa makosa ya utovu wa uaminifu kwa mujibu ya maamuzi mbalimbali ya mahakama ni makosa kama wizi, mimi sishtakiwi kwa wizi, ubadhirifu, kukwepa kodi, makosa ya aina hiyo.
Kuna ile kesi moja anasema wale wadhamini wake wanasema eti hawajui Lissu yuko wapi. Sasa pengine nafikiri kama ile kesi itakapoitwa tena ikatumika njia ya kukunyima dhamana na kutoonekana kipindi kile ambapo itatakiwa ama kuwa mgombea.
Mahakama kwanza niseme, naomba nifafanue hiyo, manake watu wengi hawafahamu. Nina kesi 6 kwenye mahakama ya hakimu mkazi ya Kisutu, na zote zinahusiana na uchochezi, mambo yale yale. Ukisema hivyo umeshtakiwa. Kesi 6, na kesi zote zile niko nje kwa dhamana, na kesi zote zile mahakama haijafuta dhamana kwenye kesi zote. Sio ile ya kwanza ya habari ya Zanzibar, sio ya mwisho ambayo si hata sikumbuki, lakini kwenye kesi zote hakuna mahali ambapo nimefutiwa dhamana.
Pamoja na kwamba sijaonekana mahakamani miaka 3. Sasa swali ni kwa nini? Mahakama kwenye sheria yetu ya ushahidi, kuna kitu kinaitwa mahakama kutambua kimahakama, kutambua ushahidi fulani fulani kwa njia za kimahakama, to take judicial notice. Sasa ni vitu gani ambavyo mahakama inatakiwa ku take judicial notice? Ni vile vitu ambavyo dunia nzima inavifahamu, notorious facts. It is a notorious fact kwamba tarehe 7 Septemba 2017 mshtakiwa wa kesi 6 Tundu Lissu alipigwa risasi 16 akalazimika kuondoka katika ardhi ya Tanzania akiwa hajitambui. It is a notorious fact kwamba kwa miaka 3 tangu tarehe hiyo Tundu Lissu hajarudi nyumbani kwa sababu ya kushambuliwa kwake. Ndio maana mahakama katika kesi zote 6 haijadiriki kusema huyu mtu ni mtoro, kwa sababu imechukua judicial notice, imefanya utambuzi wa kimahakama wa kitu kinachojulikana na dunia. Kwa hiyo hizi kesi zote 6 za jinai, hapa napozungumza na wewe bado niko nje kwa mujibu wa dhamana iliyotolewa na mahakama. Sasa mahakama inaweza ikaifuta hiyo dhamana kama kuna sababu ya kufanya hivyo, na hakujawa na sababu ya kufanya hivyo mpaka tunavyozungumza. Sasa nasubiri, sijui katika kesi zote hizi, sijui ni lini natakiwa niende mahakamani, nitajulishwa. Hopefully mahakama itawasiliana na mawakili wangu, kwa sababu nilikuwa na mawakili kwenye kesi zote hizo, itawasiliana na mawakili kuwaambia ni muda gani ambao natakiwa kwenda mahakamani.
Kwa siku moja ambayo umekuwepo Dar es Salaam, ni nini tofauti ya unayoiona kati ya Tanzania uliyoiacha na Tanzania uliyoikuta?
Tanzania niliyoiacha ilikuwa ni Tanzania iliyokuwa na wasiwasi sana. Tanzania niliyoikuta ni Tanzania yenye simanzi sana. Kuna tofauti ya wasiwasi sana na kuna na simanzi sana. Kulikuwa na wasiwasi kwamba tunakoelekea kuna shida, kuna maumivu. Leo ni simanzi kwa sababu ya maumivu ambayo watu walianza kuyatilia wasiwasi wakati ule. Lakini vile vile Tanzania ya leo pamoja na simanzi yote hii ni Tanzania yenye matumaini. Kwa masaa 4 nimesimama barabarani, kwenye gari barabarani, kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa Mwalimu Nyerere Ukonga mpaka Kinondoni mtaa wa Ufipa, nikisindikizwa na maelfu kwa maelfu kwa maelfu ya Watanzania. Na Watanzania niliowaona walionisindikiza sio tu walikuwa na simanzi ya miaka hii 5, walikuwa na matumaini makubwa ya miaka ijayo.
Pengine sababu ya Tanzania kuingia katika kundi la uchumi wa kati, kama hali imekuwa nzuri zaidi,
Ni kucheza na namba tu, ni kucheza na tarakimu. Iko hivi, ukitaka kujua kama Tanzania imeingia uchumi wa kati au la, angalia ni watu wangapi wanaojenga nyumba, aidha za kukaa wao wenyewe au nyumba za biashara, kwa sababu ishara mojawapo muhimu ya uchumi unaokua ni sekta ya ujenzi. Sekta ya ujenzi ya Tanzania imeanguka.
Dalili nyingine ya uchumi unaokua, angalia makusanyo ya kodi. Ukikuta makusanyo ya kodi yanaongezeka, hii inakwambia kuna hela kwenye uchumi huu.
Taarifa moja ya mwaka jana inaonyesha kama kulikuwa na ukusanyaji kodi katika kipindi cha miezi mitatu ambacho kilipata kuzidi chochote kilichopata kutokea tangu nchi hii ipate uhuru.
Hizo ni takwimu zinaaminika? Zinaaminika? Ukweli ni kwamba hata kulipa mishahara tu ni mbinde. Ndio maana imebidi serikali kuu inyang'anye vyanzo vya mapato vya halmashauri za serikali za mitaa. Kwa fedha za matangazo haya barabarani tunayoyaona zinachukuliwa na TRA. Fedha za parking
Sio kama ni njia ya kuongeza nidhamu ya matumizi ya pesa pengine.
hakuna. Kwa hiyo maana yake ni kwamba serikali za mitaa hazina nidhamu. Ndio maana yake ni serikali kuu tu ndio yenye nidhamu.
Ama ulikuwa bungeni muda mrefu, ripoti za mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ilionyesha kama kulikuwa na ubadhirifu katika halmashauri nyingi sana nchini kwa miaka mingi.
Kama ambavyo kuna ubadhirifu mkubwa katika taasisi za serikali kuu, ikiwemo hata bunge lenyewe, matumizi ya pesa za matibabu yasiyoelezeka.
Moja ya maelezo ya serikali ni kwamba inatumia fedha zake zenyewe kujenga miradi mikubwa kama Stiegler's, SGR, pengine ndio maana imelazimika kukusanya hela kutoka katika halmashauri ili kuongeza kofa za serikali kujenga uchumi.
Lakini swala ni kwamba ni uongo, uongo mtupu. Ni hiyo ya kusema kwamba serikali inatumia fedha zake yenyewe actually ni uongo mtupu, uongo kabisa. Hizi pesa za hii miradi mikubwa ni pesa za mikopo ya Standard Chartered Bank South Africa, Credit Suisse. Ndio maana wanaojenga ni makampuni ya nini? Ya Uturuki. Mapesa ya mikopo ya mabenki ya Kituruki. Wanaojenga Stiegler's Gorge sio pesa za serikali ya Tanzania, ni pesa za consortium. Sijui consortium ni nini ya Kiswahili, ushirika wa mabenki ya Kimisri.
Ushirika.
Sasa mimi kwa nayefahamu fahamu haya mambo, ukiniambia kwamba mabenki ya Misri yanaweza yakajenga mradi wa zaidi ya dola bilioni 6, nitakwambia sio kweli, kwa sababu Misri yenyewe inategemea misaada mingi tu kutoka serikali ya Marekani, kutoka Ulaya, kutoka wapi. Miradi hii mikubwa ni pesa za mikopo ambayo mikopo ya nje ambayo tutalazimika kuilipa.
Mara kadhaa Rais Magufuli amesikika akisema Tanzania ni nchi tajiri sana.
Kama Tanzania ni nchi tajiri sana, tungeona serikali ikitoa nafuu kwa taasisi za kiuchumi wakati wa hii balaa la coronavirus la miezi michache hii ambayo imepita. Kenya wametoa, nchi nyingi zimetoa, Afrika Kusini, Nigeria, hata Rwanda imetoa, Uganda imetoa. Tanzania haijatoa hata senti 10 nayo ifahamu mie,
Sio kwa sababu Tanzania imetumia njia tofauti ya kupambana na corona kulinganisha na nchi nyingine.
ya kuomba Mungu na kunywa mitishamba kutoka Madagascar,
Hapana, ya kutofunga, kutowafungia wananchi.
ndio kuto kuwafungia lakini kuomba Mungu kwamba hili balaa Mungu tusaidie litupishie mbali.
Inaonekana kwamba kile ambacho Tanzania ilikifanya kupambana na corona kimeanza kuigwa na mataifa mbalimbali ya Afrika na ya nje ya Afrika.
Nchi gani imeiga mfano wa Tanzania?
Leo tu kulikuwa na clip inasambaa ya Marekani kwamba madaktari wamekusanyika wanaomba watu waanze kutoka nje kwa sababu wamegundua ziko njia za lockdown na kufungia watu ndani hakuwezi kuwa njia pekee ya kupambana na corona.
Wanaongozwa na science. Marekani waliweka lockdown, New York waliweka lockdown, sehemu nyingine nyingi tu. Walipoondoa hiyo lockdown, huu mwezi wa 7 huu ambao haujaisha, umeona vifo vya coronavirus Marekani kuliko mwezi mwingine wowote tangu mwezi Machi mwaka huu. Sasa nafahamu kuna pressure kubwa sana. Mimi nimekaa Ulaya, nafahamu jinsi ambavyo uchumi wa nchi tajiri umeanguka kutokana na coronavirus. Naelewa kwa sababu ambazo zilifanya serikali ya Tanzania isiweke lockdown. Ni kwa sababu sisi ukiweka lockdown tumekwisha. Sio kwa sababu uchumi wetu ni imara, ni kwa sababu hatuna lolote.
La kutuwezesha kupambana na effect za lockdown. Hatuna pesa za kusaidia watu, hatuna pesa za kusaidia taasisi za kiuchumi, makampuni na nini, hatuna.
Lakini sidhani, unafikiri kumekuwa na maafa makubwa Tanzania kwa sababu ya kutozuia lockdown kama ilivyo katika nchi nyingine?
Hakujawa na maafa makubwa kama yaliyoko Ulaya kwa mfano. Sio kwa sababu ya hatua tulizochukua, ni kwa sababu tu katika nchi nyingi za kitropiki, katika nchi nyingi za ukanda huu wa dunia, coronavirus haijawa na athari kubwa kama ambavyo imekuwa katika nchi za baridi zaidi. Kwa hiyo sio kwa sababu ya tulichofanya, ni kwa sababu ya mahali tulipo. Rwanda ni hivyo hivyo, Rwanda walifanya lockdown. Kenya hawajaona vifo vya maelfu, sio kwa pamoja kwamba waliweka lockdown.
Kwa sababu hiyo basi tunaweza tukasema tumetumia njia za kisayansi zaidi kwa sababu ya mazingira yetu ya tropical kuliko ilivyo.
Wala nyie hamkusema kwamba hatuta lockdown kwa sababu tuko kwenye tropics.
Hivi ndivyo ilivyokuwa siku Mtanzania Digital ilipofanya mazungumzo na Tundu Antipas Lissu, makamu mwenyekiti wa taifa wa Chadema, siku moja tu baada ya kurejea kutoka Ubelgiji.